Познания. А сегодня наши исследовательские команды, компании достигают вершин в цифровых технологиях и применении искусственного интеллекта в сферах, которые находятся на переднем крае прогресса. И, конечно, испокон веков Россия славится своей щедростью и гостеприимством.
SALEH JEMBE wa Global TV alivyomshuhudia live Putin ukumbini. Rais wa Russia Vladimir Putin amezindua michezo mikubwa ya Phygital Games of the Future hapa jijini Kazan, Tatarstan, huku akisisitiza umoja na teknolojia kudumishwa zaidi. Kati ya Watanzania watano waliokuwa ukumbini hapo ni mwandishi wa habari wa Global TV Online Saleh Ali maarufu kama SALEH JEMBE, pamoja na viongozi wengine mashuhuri waliohudhuria tukio hilo. Pia walikuwapo marais wa Uzbekistan na Tatarstan. Katika michezo hiyo, Tanzania inawakilishwa na mtoto wa miaka 12 Harith Chunga Misonge ambaye ameongozana na baba yake na mama yake. Michezo hiyo zaidi huhusisha kuchanganya nguvu ya kimichezo na teknolojia, na nchi zaidi ya 50 kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwamo Marekani zimeshiriki. Michuano hiyo inayoendelea hapa jijini Kazan na tayari imekuwa gumzo namna ambavyo michezo inachanganywa na teknolojia, ambapo wakati wa uzinduzi huo aina mbalimbali ya michezo ikiwamo matumizi ya robot kuchanganya na michezo ilitambulishwa kwa ustadi na mvuto mkubwa. Russia ni kati ya nchi zenye uwezo mkubwa wa masuala ya kiteknolojia na inaonekana kupiga hatua kubwa sana kupitia ubunifu wa kiwango cha juu katika Phygital Games mwaka huu wa 2024.
Новые горизонты познания. А сегодня наши исследовательские команды, компании достигают вершин в цифровых технологиях и применении искусственного интеллекта в сферах, которые находятся на переднем крае прогресса. И, конечно, испокон веков Россия славится своей щедростью и гостеприимством.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.